Naam, asante sana na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Lebanoni ambapo tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yameharibu barabara kuu ambayo inaunganisha Lebanoni pamoja na Syria. Lebanoni imesema kwamba mashambulizi ya Israeli siku ya Ijumaa jana yameharibu barabara kuu kuelekea Syria ambayo Israeli inadai kwamba inatumiwa na wanamgambo wa Hezbollah kusafirisha silaha za kimagendo. Mashambulizi hayo ambayo Israeli bado haijazungumzia yamefanyika baada ya watu takribani 310,000, wengi wakiwa raia kutoka Syria, kuyakimbia mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah ambayo yanaendelea nchini Lebanoni. Wengi wao wanarejea tena Syria kusaka usalama wao, ingawa kwenyewe nako kumekuwa wakishambuliwa mara kwa mara na jeshi la Israeli. Hofu hii imetokana na mashambulizi ya usiku kucha dhidi ya mtaa wenye makazi ya raia katika eneo la Doris ambayo Israeli imekuwa ikidai kuwa ni ngome ya kundi la Hezbollah mjini Beiruti. Israeli inadai kwamba Hezbollah inasafirisha kimagendo silaha zake kutoka Syria kupitia mpaka wa Masnasi. Kulingana na tovuti ya Marekani pamoja na Israeli, wanasema mashambulizi hayo pia yamemlenga mrithi wa kundi hilo baada ya kiongozi wake Hassani kuuawa wiki iliyopita. Chanzo kimoja kilicho karibu na kundi la Hezbollah kimesema kwamba maiti ya Hassani imezikwa kwa muda katika eneo la siri hadi pale maziko yake rasmi yatakapofanyika hadharani. Hatua hiyo imechukuliwa kwa hofu kwamba huenda Israeli ingelenga tena umati mkubwa wa watu ambao ungejitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo ambaye alikuwa mashuhuri sana nchini Lebanon. Mashambulizi hayo pia yanafanyika huku Israeli ikisema kwamba inajadili mbinu za kujibu mashambulizi ya kulipiza kisasi ambayo yamefanywa dhidi yake pamoja na Irani wiki moja iliyopita. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameyaita mashambulizi hayo ya Irani kuwa ni kosa kubwa ambalo limegharimu pakubwa Teheran. Rais Joe Biden wa Marekani amesema siku ya Alhamisi Oktoba 3 kwamba majibu ya Israeli huenda yakajumuisha mashambulizi dhidi ya mitambo ya mafuta ya Irani. Wakati huo huo, kiongozi wa juu wa Irani Ali Khamenei ametoa hotuba yake ya nadra kabisa kwa wananchi wakati wa sala siku ya jana Ijumaa, akisema kwamba mataifa ya Kiislamu yana adui moja tu, huku akitetea hatua ya nchi hiyo ya kuishambulia Israeli. Operesheni nzuri ya kikosi chetu cha jeshi katika siku mbili tatu zilizopita ilikuwa ni halali kabisa, alisema kiongozi huyo mbele ya maelfu ya wafuasi wake katika mji wa Tehran. Katika hotuba yake, kiongozi huyo amesema kwamba Marekani pamoja na washirika wake wanatumia hoja ya kulinda au kuilinda Israeli kama ni njia ya kuiba rasilimali za Mashariki ya Kati kuelekea katika mataifa magharibi, lakini ameonya kuwa nchi yake haitorudi kwenye upinzani wake dhidi ya utawala wa Israeli. Mapema wiki hii, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema kwamba nchi yake haitaki vita na Israeli, lakini ameahidi majibu makali zaidi iwapo Israeli itafikiria kujibu mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran. Hayo yanajiri wakati waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas akiwasili mjini Beiruti kwa mazungumzo pamoja na maafisa wa Lebanoni. Waziri huyo wa mambo ya kigeni Abbas amesema siku ya jana kwamba Teherani itajibu vikali iwapo Israeli itaamua kulipiza kisasi mashambulizi ya makombora ambayo yamefanywa na Irani dhidi ya nchi hiyo Oktoba mosi. Kiongozi huyo ametoa matamshi hayo akiwa ziarani nchini Lebanoni kwa mazungumzo pamoja na maafisa wa nchi hiyo, ambapo ameshuhudia makabiliano makali kati ya vikosi vya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hezbollah. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu kabisa wa Irani amesema kwamba pindi Israeli itaamua kuchukua hatua kulipa kisasi, Teherani nayo itajibu kwa kuishambulia miundombinu ya mafuta pamoja na gesi za Israeli. Kauli ya kiongozi huyo inakuja siku moja tu baada ya Rais Joe Biden wa Marekani kuashiria kwamba Israeli ina mpango wa kulenga miundombinu ya mafuta ya Iran kama ni jibu kwa mashambulizi ya makombora ya masafa marefu ambayo yamerushwa na dola hiyo ya Uajemi mwanzoni mwa wiki hii. Tutoke Mashariki ya Kati tuende tukaangalie ambayo yanaendelea Ulaya pale, na moja kwa moja tunakwenda paka Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini imeshambulia bohari ya mafuta ya Urusi. Ukraini imesema leo hii kwamba imeshambulia bohari ya mafuta ya Urusi kwa kutumia droni katika mkoa wa mpakani.
Wanasema chombo kimoja kutoka katika idara ya taifa ya Ukraini kimearifu shirika la habari la AFP kwamba bohari anakwambia yenye matenki karibia 20 mafuta pamoja na vilainishi vimelengwa usiku wa kuamkia leo hii. Taasisi ambazo zimetoa huduma za dharura nchini humo zimeripoti kuzuka kwa moto katika eneo kubwa lenye mita takriban 2000 za mraba katika mkoa wa Volekchi. Hata hivyo, hapo kabla gavana huyo katika mkoa huo alisema droni za Ukraini zilishambulia tenki tupu la mafuta na kuzusha moto mdogo ambao ulidhibitiwa. Katika miezi ya hivi karibuni, Ukraini imekuwa ikitumia drone za masafa marefu kuvilenga vituo pamoja na sehemu za nishati za Urusi, ikisema kwamba mashambulizi hayo ni halali kwa sababu vituo vyao vinasambaza mafuta na vikosi vya Moscow. Na mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Ukraini, twende tukaangalie kule Bosnia ambapo tunaambiwa kwamba mafuriko yameua takribani watu 14. Watu wasiopungua 14 wamekufa kutokana na mafuriko makubwa ambayo yamekumba Bosnia Herzegovina pamoja na mkoa wa mlimani wa Herzegovina ulio kusini mwa nchi hiyo na ndiyo umeathiriwa zaidi na janga hilo. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba mvua kubwa ambayo imenyesha imesababisha kingo za mito kadhaa kupasuka, huku mji wa Jaliki umekumbwa na maporomoko ya udongo ambayo yamesombwa na nyumba nyingi. Mawasiliano ya mji huo yamekatika baada ya maji kuharibu barabara na kusomba njia ya reli. Waokoaji wamefanikiwa kufikia mji huo kwa kutumia boti, pamoja na ripoti zimesema kwamba watu wengine wameokolewa. Msemaji wa serikali katika mkoa huo amewaambia waandishi wa habari kwamba kumbukumbu alizonazo, hilo ndilo janga kubwa zaidi kuikumba nchi hiyo tangu kumalizika kwa vita vya ukanda wa Balkani mwaka 1992 mpaka mwaka 1995. Na katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, pale Kenya tunaambiwa kwamba IMF imepokea maombi ya kutathmini Kenya. Shirika la fedha la kimataifa duniani limesema kwamba limepokea maombi kutoka katika serikali ya Kenya ya kufanya tathmini ya hali ya rushwa pamoja na ufanisi na uendeshaji katika serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki. Msemaji wa IMF ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Kenya ilikuwa imeomba kufanyiwa tathmini ya hali ya uendeshaji katika serikali ambayo kwa kawaida huchunguza iwapo rushwa pamoja na mifumo dhaifu ya udhibiti na hujumu wa mapato ya taifa na kusababisha matatizo mengi ya kifedha. Kenya imekuwa ikihangaika na deni kubwa la taifa ambalo limefikia kiwango cha kutia wasiwasi. Vilevile uamuzi wake wa kuondoa mapendekezo ya kikodi ya mwaka ujao kutokana na shinikizo la umma kuweka kizingiti katika kupata msaada wa kifedha wa dola milioni 600 kutoka IMF. Chanzo kimoja kimesema kwamba tathmini ambayo imefanywa na IMF inalenga kuonyesha dhamira njema ya serikali katika kurejesha imani pamoja na nidhamu katika ukusanyaji wa mapato pamoja na matumizi ya serikali. Madai ya matumizi mabaya ya serikali pamoja na rushwa ndiyo masuala ambayo yanatajwa kuwa ni chanzo cha maandamano makubwa ambayo yaliitikisa serikali hiyo ya William Ruto mnamo mwezi Juni.